Anatoka sijui Ochuna, mwingine sijui anatoka wapi, mwingine anatoka Isenyi, kwa maana kuna chama Isenyi. Wale wakikusanya pamoja, labda kiwanda chenu au makao yenu makuu yako pale karibu na kwa Nyiita pale, kuna kiwanda chenu pale. Kwa hiyo mnakusanya pale. Lengo la serikali na wadau wake international wengine ni kwamba sasa baada ya pale mnakuwa mnaweza mkachakata yale maziwa. Sio lazima muuze hayo maziwa kwa mtu. Nyinyi wenyewe mnaweza mkachakata na mkawa na kiwanda kabisa na mkauza maziwa na product zake zote. Mnazosema hizo yogurt, ukifika pale mnaweza mkauza yogurt yenu. Mkitaka sijui nini mambo mengine yale ya nani mnaweza mkafanya nyinyi wenyewe. Lakini bado tunaanza kwa chini kwa kujenga uwezo. Sasa nilikuwa nasema nimewashukuru sana hawa ndugu zangu na mpelekee sana salamu zangu za shukrani Bwana Mark, kwa sababu wakati wanamaliza malizia kule nyanda za juu kusini, Njombe na Mbeya, tukawa tumekaa sasa tunaangalia namna ya kwenda. Tukaja na hilo wazo tukasema, ukienda kanda ya ziwa, ushirika ambao hukunafahamika ni ule ushirika wa pamba ambao uko nini tia maji tia maji wakati mwingine. Kwa mfano mikoa yetu hii, kwa mfano huku pamba yenyewe sidhani kama tunailima kihivi, si ndio? Kama wanalima watu wachache.
Wachache.
Kwa hiyo maeneo mengi hawalimi tena. Nikamwambia lakini Mara ni kini, ni msingi wa ushirika. Ukiangalia historia tulikuwa ndio ambao angalau tunatumiwa mfano, tunafanyaje? Na mimi nikamwambia kwamba wale ndugu zetu ni wafugaji kwa asili, wana maeneo makubwa, wana uwezo wa kupata malisho. Kwa nini huu ushirika wa maziwa na nini, kwa nini msiende kujaribu kanda ya ziwa, ikiwemo Mara, ikiwemo Simiyu, ikiwemo Geita? Na mimi nashukuru sana, baada ya kutoka pale walienda wakafanyia kazi, na ndipo walipokuja na mradi huu ambao mnauona sasa. Na ukienda kule Kagera tayari wameshafika mbali kabisa wale wananchi kule, kwa sababu kule kulikuwa na vyama vya ushirika vya kahawa. Kwa hiyo wale kule hatujaanzisha vyama. Tulichofanya ni kwamba vile vyama vya kahawa ndivyo ambavyo vimefanywa pia vinatoa huduma ya maziwa. Kwa hiyo wale wanachama wanakopa ng'ombe, wanalipa ng'ombe au wanafanya utaratibu ambao tumeweka, wanaenda nao. Kwa hiyo huku ni tofauti kidogo kwa sababu hatukuwa na vyama. Kwa lazima ungene. Lakini Kagera wamesha take off muda mrefu kabisa, wameshaanza na ng'ombe wameshapelekewa. Na kumbuka kuna wakati kulikuwa na zoezi la kuleta mitamba kuwagawia wale wakulima. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu mliliona hili, na mimi sina wasiwasi. Hawa ndugu zangu watafanya vizuri sana kwenye eneo hili. Na sisi ambao mimi kijana wenu ambao nimesoma uchumi, kuna kitu huwa wanatumia sasa, sijui Kiswahili ni nini, lakini kunaitwa absolute advantage. Yaani hata kinchi unatakiwa uzalishe kile kitu ambacho wewe una, yani mazingira yako yanakusapoti. Ukienda kuleta kitu ambacho hapa hakikui, alafu ukataka kukilazimishia hapa, utatumia gharama kubwa kuweza kupata kitu kidogo. Sasa sisi ni wafugaji, ukitembea hapo unaona ng'ombe, mbuzi na nini. Hii tu inatuonyesha kwamba tukiongezewa teknolojia ya kuboresha ng'ombe,
Maziwa mengi.
tukiongezewa teknolojia ya kuboresha malisho, tukiongezewa teknolojia ya kuweza kuchakata hayo maziwa, manake mwisho wa siku sisi ni rahisi sana kuweza kuaccelerate kwenye eneo hilo la mifugo, kwa maana tuna hiyo ambayo tunaita absolute advantage. Sijui lugha rahisi ya Kiswahili ni nini, lakini ni kwamba tuna faida ya kiasili ya eneo la ufugaji, na sisi tunapenda ufugaji na sisi ni wafugaji. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, inawezekana hapa. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme tu kwamba binafsi nimefurahi. Nimefurahi kwa mambo mawili au matatu. Moja ni kwamba wazo ambalo tuliongea tukidhani kwamba ni wazo dogo, sasa hivi limeanza kuleta mabadiliko makubwa. Na mimi ningependa kuona hiki kitu kinakuwa kikubwa zaidi siku zijazo. Lakini nimefurahi kwa sababu hawa wananchi wamepokea. Mnaweza mkaenda na kitu sehemu mkasema hivyo hivyo ni vya kwenu, niendeleeni tu.
Lakini walivyolipokea mimi nimefurahi kwa sababu ninaona kabisa kwamba kuna mwelekeo.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.